Ili waweze kupima ipi kile ambacho walikuwa wanafundishwa wameelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alikuwa ni mwalimu, ametembea na wanafunzi wake, ametembea nao katika kipindi chake kile cha huduma miaka 3.5, ametembea na wanafunzi wake, anafanya mambo mbalimbali, wanaona mengine, anawapeleka faragha, anawaeleza kwamba hili linatakiwa liwe hivi, hili linatakiwa liwe hivi, anafundisha. Imefika kipindi sasa anataka aone, je, wameelewa? Wameelewa? Na mimi pia wamenijua vizuri, kuna kitu ambacho wamekipata katika kipindi chote hicho ambacho nimekuwa nao. Biblia inasema kwamba akawa amewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amewatuma waende kule wakahubiri Injili ili waone. Maana walipokuwa na Yesu hawajioni jinsi walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawajioni jinsi walivyo. Na ndio maana ili wakati mwingine uweze kujua kama kuna kitu cha tofauti umekipokea baada ya kuwa umeokoka, ingia kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kufanya kazi ya Mungu. Ingia kufanya kazi. Ukiwa umekaa tu, useme habari za Yesu, uombi, ufanyaje, ujione hata kama kuna kitu cha tofauti umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku utakapokuwa umeweka mkono juu ya mgonjwa, afu anakuambia ni tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, unajikuta unajikongoja kwa ujasiri hivyo, kuna uchanga wako wa wokovu, unakuja unamwekea mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maumivu ya tumbo nyamaza, kwa jina la Yesu, maumivu ya tumbo nyamaza. Afu unatoka. Anakuambia najisikia vizuri, najisikia vizuri. Hapo ndo utaona kumbe mimi sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utajiona kumbe sio mtu wa kawaida. Uingii kwenye field kufanya kazi, na ndio maana hata ujioni jinsi ulivyo. Sasa Yesu akaona kwamba hawa watu nikizidi kukaa nao wasipoingia mpaka siku naondoka, kuna uwezekano wasijijue vizuri. Sasa amekaa nao, ametembea nao, ikafika kipindi Biblia inasema kwamba akawa amewatuma, nendeni huko. Alafu yeye Yesu akawacha akaenda kuhubiri kwenye miji yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wameenda kule wakahubiri, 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 wakawa wanaletewa watu wana matatizo mbalimbali. Kwa sababu sehemu nyingine Biblia inaeleza, mbali na kitabu cha Luka, inasema kwamba alipokuwa anawatuma akawavuvia, akawavuvia. Sasa walipoenda kule field, wakawa wanahubiri, wakawa wanakutana na watu wa matatizo. Walipokutana na watu wa matatizo, wameweka mikono juu ya wale wa matatizo, matatizo yanashangaa yanawacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Wanachangamka, wanaleta watu sio na kifafa, sio na nini, wanakemea kwa jina la Yesu, wanakemea kwa jina la Yesu, wanashangaa kama kifafa anafunguka. Wakaanza kuchangamka, wanachangamka, wakaletea sijui mtu na mapepo sijui na nini, wameshapata nguvu, maana wanaona kazi ya Yesu inafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mtoke, wanashangaa ti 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 ti, tumefunguka, wanachangamka, wanachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Na wewe ingia field ukafanye kazi, utaona kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako. Haleluya. Wakiolienda wakiwa hawajiamini, huyu Bwana ametuacha peke yetu. Je, tukikutana na mtu ana mapepo itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo wanakuita mtu akipagawa na pepo, wanajua mtu fulani ameokoka, wanakuita wanasalimia. Hivi nikienda pale itakuwaje? Ndio yale ambayo mchungaji anasema, mara siku mzee wa kanisa, kuna mtu amepagawa na pepo. Ingia usiogope. Haleluya. Ingia usiogope. Ndio utaona kwamba kumbe Mungu amefanya kitu cha tofauti katika maisha yako baada ya kuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanafunzi wa Yesu walipoenda kule walikuwa hawaamini kile ambacho wanakiona. Walikuwa hawaamini kile ambacho wanakiona. Wanashangaa mapepo yanaondoka, yanapiga kelele, yanaondoka. Usidhani mapepo kwamba si ni mepesi mepesi kuyatoa hivyo. Ni kazi ya Yesu msalabani. Nimeanza na utangulizi hapo wa wana wa Skewa, walikuwa hawajaokoka. Walijaribu kuyatoa kwa jina la Yesu. Kilichowapata wanajua wao wenyewe. Sasa wanafunzi wa Yesu wameingia, wanakemea mapepo, wanashangaa mapepo Majina yameandikwa. Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Kuna jambo la tofauti sana limefanyika baada ya kuwa tumeokolewa. Haleluya. Mpaka mbingu zinatambua kwamba kuna watu majina yao yapo mbinguni. Haleluya. Na sio mbingu tu, mpaka shetani anajua. Haleluya. Kwa mambo kama ni vizuri ukajua. Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajajua katika mambo ambayo Yesu aliyaleta duniani, liko jambo la muhimu ambalo tunatakiwa tulitazamie siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mengine ni marupurupu au ni vitu ambavyo Mungu anavitumia kuonyesha wanadamu kwamba yeye yuko, lakini sio vya kukodolea macho hivi. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba ijapokuwa utajiri wako unaongezeka, lakini kama usielekeze macho yako kwenye utajiri wako. Wewe ukilisoma hilo andiko unalielewa vizuri. Ijapokuwa katika huduma yako miujiza inaongezeka, lakini kama usielekeze macho yako kwenye miujiza. Haleluya. Haleluya. Japokuwa kibali chako mbele ya jamii, mbele ya watu, kazini, kote uliko, japokuwa kibali chako kinaongezeka, lakini kama usielekeze macho yako kwenye kibali. Ni vizuri ujue hicho kibali ni nani aliyekupa. Huko ndiko uelekeze macho yako. Haleluya. Huko ndiko uelekeze macho yako na utakuwa uko sawa. Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajajua, wameenda kule hadi wale watu, japo Biblia huwa haiandiki mambo yote, lakini kwa sababu wanadamu tunajijua. Ni sana unakuta baadhi ya kesi, kuna baadhi ya kesi ukizisikia tu japo hujaelewa pale alikuwa ni nani ambaye inamhusu ile kesi, lakini kwa experience tu, kwa uzoefu wa kawaida wa binadamu unaweza kusema bila shaka alikuwa ni mama pale. Yaani kwa maelezo ambayo umeyasikia kuhusu ile kesi, na ni jambo hujaambiwa alikuwa ni mtu wa jinsia gani aliyekuwa anahusika na ile kesi, lakini kwa experience tu, uzoefu wa duniani na nini, unaweza bila shaka kuna kesi hapa alikuwa ni mama. Na utakuta ni kweli. Mtu mmoja akawa anasema enyewe mambo ya dunia akawa anasema kwamba wakiwa wanajibizana nyumbani kama ni mama na baba, akawa anawafundisha mama hekima ya kukaa na baba. Akasema kwamba unakuta mwanaume akisema ta, mwanamke anasema ta. Oh sorry, mwanaume akisema ta, mwanamke anasema ta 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 ta. Mwanaume akisema ta ta, mwanamke akisema ta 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 ta. Mwanaume akisema ta ta ta, mwanamke anasema ta. Nikacheka nikasema wanadamu sijui ni wanawake wote Mungu asaidie. Akawa anafundisha tu hayo mambo mengine tuyaache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajajua ni jambo gani ambalo ni la muhimu ambalo Yesu alikuja kulifanya duniani. Sasa unaona miujiza na mambo ya ajabu yanafanyika. Wakarudi kwa Yesu kwa furaha ya hatari. Wamerudi kwa Yesu kwa furaha ya hatari. Wamerudi kwa Yesu kwa furaha ya hatari. Wamefika kwa Yesu. Bwana, jana mapepo yanatutii, wagonjwa wanaponywa, si na nini na nini na nini na nini. Yesu akawa amewapokea vizuri. Akamwambia, ni kweli nimemwona shetani akishuka juu kutoka kama umeme. Ina maana amepigwa, ameshuka kama umeme, akawa amepokea kwa namna hiyo. Lakini akawa ameongezea neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Unataka niseme? Akamwambia kwamba ni kweli mapepo yanawatii, magonjwa yanaondoka, sijui wafu wanafufuliwa na mambo mengine kama hayo mengi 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 mengi, lakini hayo sio ya kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Akumaanisha kwamba si kwamba tusiyafurahie sana yanapokuwa yametokea. Yaani hata kama tunafurahia tusiyaweke moyoni kwamba ndio furaha yetu iko hapo.
Msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Msifurahi kwa sababu sijui wafu wanafufuliwa. Msifurahi kwa sababu sijui mambo gani. Lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya! Shangilia Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, kwamba ile siku ya mwisho mtapata kibali cha kumwona mwana kondoo, mtakutana naye Yesu. Haleluya! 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 Shangilia Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Wote ambao majina yao yameandikwa mbinguni, ile siku ya mwisho ndio watapata kibali cha kukutana na mwana kondoo na kuwafuta machozi. Yesu atakutana na Yesu Mesia. Ni kweli sasa hivi tunamsikia Yesu, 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 Yesu na kuhubiri kwa imani, kufanya mambo mbalimbali kwa imani, lakini ipo siku tutakutana naye Baba yetu Yesu Mesia, tutakutana naye, atatufuta machozi Yesu, atatufuta machozi Yesu. Ninatamani wewe ni mmoja wa watu ambao watapata kibali kukutana na Yesu siku ile. Wewe ni mmoja wapo. Furaha yako ielekeze jina lako kwa sababu limeandikwa mbinguni. Elekeza furaha yako huko kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya! Yesu alitamani sana wanafunzi wake wasishangilie mengine yote, hayo ni marupurupu, na kwa Mungu ni mambo ya kawaida sana, ni mambo ya kawaida sana. Wewe kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu, na sio sijui kukemea. Ukikaa vizuri na Mungu, hata ukipita karibu na mtu mwenye mapepo unashangaa kitu, vipi ndugu yangu? Tunatoka. Ukikaa vizuri na Mungu, hatujakaa vizuri na Mungu, weka vizuri na Mungu uone. Yeremia alipoambiwa kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya! Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haya ambayo unayaona sio kuyashabikia ni madogo. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini katika hayo yote anasema hiyo sio ya kufurahia sana. Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya! Furahia kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Ndicho ambacho Yesu anatamani tuweze kukifurahia hicho na tuweze kukitunza. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 14 hadi wa 17, Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hapana mtu ambaye atamwona Mungu asipokuwa nao. Ili jina lako liendelee kuwepo kule juu mbinguni, ni lazima kutunza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kutunza utakatifu kwa gharama zote, kutunza utakatifu ili ile siku ya mwisho ukapate kumwona Mungu. Dunia sasa hivi imefika pabaya. Ni lazima kutunza utakatifu katika mazingira yote uliyonayo. Na baya zaidi unakuta watu wana hii influence ya mafundisho mengi mengi, inawakuta wengi. Mafundisho mengi sasa hivi yako ni horizontal hivi, yako horizontal. Nikisema horizontal ina maana yani yako hivi, yani yako duniani. Mafundisho mengi yako duniani kuwafanya akili za watu. Maana wakati mwingine akili ya mwanadamu unaweza, Biblia inasema kwamba katika Mungu akawa anamwambia Yoshua katika Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8 kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, na uzidi kuangalia sana kutenda sawa sana yote yaliyoandikwa. Unadhani kwa nini Mungu alimwambia yatafakari? Kwa sababu kwenye akili yake asijazwe mambo mengine yale ambayo anakujaza kwenye akili, hivyo na unakuwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa mafundisho mengi sasa hivi duniani yanafanya watu wa focus yani kwenye mambo ya duniani, ya duniani, ya duniani, mambo ya mbinguni kule wasahau. Kwa inafika kipindi mtu anakopo labda anatazamia vitu fulani fulani, nipate mume, nipate mke, nipate nini, lakini kwa habari ya Mungu kule Pepo cha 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 tu ameingia ndani. Nimekwisha kuelewa. Baadaye tutabariki. Imeisha. Bwana asaidie sana. Kwa ni lazima kuchangamka. Na hapa tumalizie, nisome katika kitabu hichi cha Mathayo. Hapa nisome vizuri. Katika Mathayo sura ile 24 utasoma ule mstari wa 23 hadi mstari wa 24. Mathayo mtakatifu sura ya 24 mstari wa 23 hadi mstari wa 24. Biblia inasema hivi: wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sikia kwa makini vizuri hapa. Wakati ninasoma maandiko haya, huwa unajaribu kufanya reflection na dunia sasa hivi ilivyo. Maana sio kwamba tuko sisi sehemu gani, tuko duniani. Sasa Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unasikia hiyo? Wapate kuwapoteza. Yaani dhumuni hayo yote ambayo unayaona, wapate kuwapoteza. Wanapotezwa kwa namna gani? Kile ambacho Yesu aliwaambia kwamba msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, msifurahi kwa sababu, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa hivi watu wanaangalia tu miujiza, wanaangalia tu miujiza. Mambo ya mbinguni hayo utajijua mwenyewe. Na hata wale ambao unakuta wanahubiria, unakuta kwa habari ya mambo ya mbinguni utajijua wewe mwenyewe. Sisi hapa tunaangalia ni miujiza na nini na nini, ndio hayo mambo ya kuwafundisha watu kwa habari ya kwenda mbinguni, watunze jina lao liendelee kukaa kule mbinguni, hayo utajijua wewe mwenyewe. Na yale ambayo unafundishwa kila siku, unafundishwa kila siku, ndiko na kuelekea huko huko. Bwana asaidie sana. Kwa ni kipindi ambacho tunatakiwa kuwa makini kama kweli unatamani uweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli unatamani kumuona Mungu, hata kama unasikia mafundisho ambayo kwa yamejaa kwenye TV, yamejaa wapi, yamejaa wapi, yamejaa wapi, wewe unajua kabisa haya mafundisho yananifanya niwe duniani duniani, niwe duniani duniani, nisiwaze mambo ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini katika Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 20 hadi 23. Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 20 hadi 23, Biblia inasema, mstari wa 20 hadi 23, Biblia inasema hivi: ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa habari ya kwenda mbinguni, ni yule ambaye ametunza utakatifu, ndiye ambaye jina lake litaendelea kukaa kule mbinguni. Kutunza utakatifu, kufanya sawa sawa mapenzi ya Mungu, sio kutoa pepo. Bwana asifiwe sana. Sio kutoa pepo. Sikia, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, yeye aliyeutunza utakatifu. Wengi wataniambia siku ile, wengi watamwambia siku ile, wamekutana na Yesu, wanasema Bwana, watasema Bwana, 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 hatukufanya unabii kwa jina lako? Sikia, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana tusaidie sana. Kwa mambo si ya miujiza na nini na nini na nini, haya usiyashabikie sana. Wewe tunza utakatifu wako, hakikisha jina lako linaendelea kuandikwa mbinguni kule. Mambo haya ni miujiza. Ukijitunza vizuri, ukakaa vizuri na Mungu, kama una shida yoyote Mungu atakusaidia.
Sana. Usiache watu watumie shida yako kama fursa. Ukue katika wokovu, ujue mambo muhimu ya kushika katika wokovu. Kwenda mbinguni ni zaidi ya kuponya wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Kwenda mbinguni ni zaidi ya kubarikiwa. Kwenda mbinguni ni zaidi ya chochote ambacho unakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mshangilie Bwana kwa makofi, shangwe na vigelegele. Na unaweza kusimama hapo ulipo sasa, unaweza kusimama hapo ulipo, unaweza kusimama hapo ulipo. Viongozi wa sifa, karibuni hapa. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani, oh, nafsi yangu imba kutoka ndani ya moyo wako.
Unijaze Roho Mtakatifu, uniweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu
Unijaze
Roho Mtakatifu,
uniweke
karibu nawe,
nirejeshe
furaha ya wokovu. Nafsi yangu
Mahali ulipo sasa, unaweza ukanyosha mikono yako juu, unaweza ukanyosha mikono yako juu, unaweza kunifuatisha kwa maneno machache haya ambayo nakwenda kuongoza sasa. Unaweza ukanyosha mikono yako juu na kunifuatisha kwa maneno haya. Pia unaweza kufumba macho ili kuongeza concentration ndani ya moyo wako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili.